Ya CECAFA ni mashindano makubwa. Nashukuru nimekuwa ni mara yangu ya kwanza kuja na nimejifunza vitu vingi. Unapocheza mashindano ambayo yanahusisha timu ya taifa yana ugumu wake na tofauti unavyocheza klabu. Timu ya taifa ina pressure kubwa, lakini mimi nashukuru kwa kile nilichojifunza. Nategemea nitakavyozidi kuwa nikiendelea kwenye career yangu itani motivate mimi kufika mbali, kwa sababu naona watu wanavyofanya. Nimekutana na wachezaji ambao sijawahi kukutana nao. Imekuwa experience nzuri kwangu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huwezi jua muda gani Mungu anaweza kupatia riziki. Kwa hiyo mimi nimecheza leo, nimefurahi. Ilikuwa ni moja ya ndoto yangu kucheza national team na nashukuru kwa kile nilichokifanya, nashukuru Mungu. Uganda wako sawa baba. Uganda wako vizuri, wako vizuri. Ukiangalia wachezaji wao ni wadogo lakini wako na kitu tofauti, kuna kitu wanatafuta, wako vizuri, sisemi vibaya.
Kwa mara yangu ya kwanza kuitwa timu ya taifa ya kubwa na mashindano ya CECAFA kucheza, nimeyapokea vizuri na kwa performance tulionyesha timu yangu sio mbaya sana, sio nzuri sana, na nimejifunza kuna kitu nimekipata tofauti na mwanzo. So mechi ni za wakubwa tofauti, mimi mwanzo kwa timu ya taifa za vijana. Sasa hii ni timu ya taifa ya kubwa, kuna vitu fulani vimevipata tofauti na navyo mwanzo, kuna experience kidogo imeongezeka. Wananishauri, wananiambia mdogo wangu usikate tamaa, endelea kupambana hivyo hivyo, usikubali kurudi nyuma kwa sababu bado mdogo, umepata nafasi ya kwenda nje mapema, basi endelea kukazana zaidi kwenda mbele zaidi. Kwa kweli mpaka nakuja huku nilikuwa Mungu, yani Mungu, nisiogope Mungu kusema. Yaani nilikuwa sifahamu chochote kama naweza kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu nikiangalia mimi kwa fullback, alafu kuna mabraza zangu wamenitangulia, kuna Gadieli na Shabalala na wana performance nzuri tu, na fullback wazuri mimi pia nawaangalia kama funzo kwangu. Kwa hiyo sikutegemea kama napata nafasi ya kucheza. Ya, nilisema nikipata nafasi nitaonyesha uwezo wangu, kama mwalimu atalizika nao basi azidi kunipa nafasi.
Leo kwanza ni sehemu ya mchezo. Mchezo wa mpira una matokeo saa nyingine katili sana, lakini lazima tuyakubali. Wenzetu walikuwa na discipline kwenye kuhakikisha kwamba wakipata nafasi wanatumia. Tumefanya makosa na mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Ni msifu ndugu yangu hapa, tumefanya makosa, wametuadhibu kwa makosa yetu, ndio mpira. Lakini mwisho wa yote nishukuru kwamba CECAFA kwa mashindano haya, lakini na mimi nafikiri niseme neno moja kama alivyosema mwenzangu hapa, namba ya wachezaji katika mashindano haya kwa kweli inatubana sana. Unakuwa hatuna wigo mpana wa kucheza timu. Tunacheza timu leo, wenzangu wamecheza juzi, crucial game, wamecheza siku moja, leo wamecheza. Wachezaji nao tuna namba 20 tu. Kwa mfano kama mimi leo tena wachezaji wawili ni majeruhi. Kwa hiyo huwezi kufanya replacement. Wewe tumekuja kwenye nani hapa wachezaji 16 au 18. Kwa hiyo mimi ningeomba tu CECAFA kwa mashindano yajayo ili yawe kwenye ubora zaidi. Tufanye kama CAF na FIFA wanavyofanya. Kwa sababu CAF mkicheza kwenye qualifying za AFCON inakuwa namba kubwa, wachezaji 23. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na nafasi kubwa ya kucheza na pia kupumzisha wachezaji wengine.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.